Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Kwa siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na nikujuze tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Habari kubwa kwa hivi sasa ndani ya Young Africans ni kuhusiana na namna mashabiki wanavyosubiria kuona utambulisho wa mchezaji ambaye kila siku amekuwa akizungumziwa na afisa habari wa Young Africans Bwana Ali Kamwe kwamba yupo mchezaji namba 6 ambaye anakuja kuvaa hiyo jezi namba 6, atakuwa na viwango vya hali ya juu na mashabiki wa Young Africans watafurahi kumuona. Sasa amekuja kujibu swali la ni lini mchezaji huyo atatambulishwa. Ali Kamwe amesema kwamba sio muda mrefu mchezaji huyo atatambulishwa, lakini Young Africans watambue wazi kwamba mpaka kufika siku ya Mwananchi, kilele cha siku ya Mwananchi, basi watakwisha kuwa wamemtambua huyo mchezaji ambaye anakuja kuvaa jezi namba 6. Lakini kwa mimi namna ambavyo nimefuatilia hii inavyofanywa, inawezekana ikawa ni sehemu ya kuendeleza kuongeza promotion ya siku ya Mwananchi. Ndio maana itakuwa ni ngumu sana kwa Young Africans kumtambulisha mchezaji huyo mwenye jezi namba 6 kama anavyozungumzwa na Ali Kamwe. Mimi binafsi naamini kwamba inawezekana akafanyiwa, yani akawa kama surprise kwa mashabiki wa Yanga katika siku ya Mwananchi yenyewe, kwa maana kwamba wale ambao watakuwa wameenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ndio ambao watakuwa wa kwanza kuweza kuipata hiyo exclusive kutoka kwa viongozi wa Yanga kwa kumtambulisha mchezaji atakayekuja kuivaa hiyo jezi namba 6. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, katika upande wa marketing ya wananchi, siku ya Mwananchi au Mwananchi Day, itakuwa inawasaidia zaidi, kwa sababu mashabiki wengi wanakuwa wanaingia uwanjani wakiwa vichwani mwao wanafikiria kwamba ni mchezaji gani ambaye anakwenda kutambulishwa leo na anakuja kuvaa uzi namba 6 kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo katika hilo mimi naliona kwenye huo upande wa kimasoko zaidi, kwa sababu kitendo cha Young Africans kuandaa Mwananchi Day inahitaji watu ili hiyo siku iweze kunoga zaidi. Ndio maana kwa hivi sasa unakuta inaboreshwa zaidi, wanaitwa wasanii wa Bongo Flava, wanaitwa wasanii wa aina nyingine za muziki kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba basi siku kama siku inakuwa inanoga zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo jezi namba 6 anayezungumzia Bwana Ali Kamwe, acha tusubiri tuone itakuwa ni nani huyo ambaye anakuja akiwa tayari amesafishiwa njia kwa maneno mazito. Yaani mpira ungekuwa unachezwa mdomoni, basi jamaa ningesema kwamba mpaka hivi sasa yeye ni kinara ndani ya Young Africans, lakini kwa sababu mpira unachezwa uwanjani, ndio maana tunasubiri kuona huyo atakuwa ni mchezaji yupi zaidi. Yote kwa yote, let's wait and see, kwa sababu bwana subira yavuta heri. Maneno ya Ali Kamwe yatakuwa uhalisia, kwa maana kwamba hajawahi kutokea Tanzania, au ni kwamba Ali Kamwe atakuwa amecheza mpira kwa maneno.